Jamani, watu wote tunafanya michezo tena tunafanya haswa, lakini huyu dada mkorogo amezidi. Ye mwenzetu saa 2 tu inaanza miguno, saa 3 inaanza miguno, saa 4, yani wewe muda wote mtu akufanya ngono tu. Dada ana pepo la ngono huyu jamani. Kwani anajiendekeza kiasi hiki? Picha linaanza juzi, tumekaa na baba tunakula. Dada akaingia na mwanaume ameanza mpaka baba akasema jamani, mimi naenda kuangalia kombe la dunia. Haya, kombe la dunia limeisha. Anaenda kwenda kuangalia kombe la dunia lipi? Kwa sababu ya huyu dada anajiendekeza jamani. Juzi kaja na kibushuti hapa, shida tupu, makelele. Hata mchana yeye anafanya vitu vya ajabu. Kama mapenzi yote tunafanya, kwani hatufanyi? Ukimuuliza bwana, kwa nini mwenzetu unatufanya vitu kama hivi? Tuna watoto wadogo. Unawafunza nini watoto wetu kila siku kusikiza miguno? Akianza kulia basi kama anapigwa na mwalimu. Watoto nao wanaiga hivi vitu. Sisi tuna watoto kila siku tunakaa nao. Fanya hivi vitu usiku saa 8 saa 7. Wewe unakuja kufanya mchana kweupe, asubuhi saa 2.
Dada, taratibu, bado hajaondoka hapo ndani mwana kusikia.
We mimi ndo hata simuogopi, nampa ukweli wake. Bibi yule ukisema umpishe chooni basi umepisha dhambi. Akiingia chooni humo anaanza wewe, maana yake nini jamani? Dada mkorogo unajiendekeza. Akiulizwa mnampa mapenzi ya dimu, mapenzi ya dimu mnakaa juu ya mbingu au mnakaa katikati ya bahari? Nani asiyejua? Ukitaka kufanya mambo yako fanya usiku saa 8 saa 9. Na kwanza huyu mtu si shetani, halali anavyoendekeza ngono kama vile vile anageza chakula jamani. We dada mkorogo umezidi jamani. Jamani, mkipangisha wapangaji waangalieni, waulizeni mara tatu tatu, kiwezekana mkaandikishane polisi au kwa mjumbe. Kwa sababu dada anaingia tukamuuliza, haya una mume? Oh, mimi sina mume, msela. Kumbe kila siku anabadilisha wanaume, mara rangi ya blue, mara njano. Kwanza kilichoniuma zaidi yule Rashidi. Rashidi ana maajabu gani? Mimi Rashidi nimetembea naye. Lakini yule dada akija yule Rashidi amepiga mikelele na kwambia kama kapigwa na mwalimu wa zamu. Rashidi ana maajabu gani? Hana maajabu yoyote. Mimi ndo nilitoka naye na nilikuwa na mahusiano naye, hana chochote, hana lolote. Anitishi kwa fimbo wala kwa rungu. Ataniambia nini? Dada mkorogo umezidi, unajiendekeza. Mkorogo umekuchubuka kama vile sentela limekuburuza kwenye lami. Ukaaba gani? Tuna watoto wadogo humu ndani, watoto wajifunzi. Watoto wanashindwa kulala kuwahi shule. Wanafanya kazi ya kukusikiliza wewe, maana yake ni eh? Ujiheshimu, mtu mzima umefundwa wewe. Umekaa mkoleni au hujakaa mkoleni wewe? Nyikanga yako amekwambia maneno gani? Unajiendekeza. Tusiongee ukeli, tukiongea oh. Fulani ana mdomo. Na ndio naongea kama upo ndani usikie. Kitu unachokifanya sio kizuri bwana wewe. Wewe ndio umeanza mahaba dunia hii. Mahaba ameanza tangu enzi na enzi. Lakini dada hujitambui. Una stara, una heshima wewe. Hujui kama tunaishi na familia zetu. Wazazi wetu wanakuja, ndugu zetu wanakuja kila siku hapa kutembea. Lakini wewe ndio unatutia aibu, maana yake nini? Mimi naongea ukweli. Nisiongee kwa sababu gani? Nikaongelee chooni au nikaongelee shimoni? Naongelea hapa hapa duniani. Unajiendekeza. Dada mkorogo unajiendekeza. Una pepo la ngono wewe, shetani wewe. Sijui umeshindikana huko kwa wazazi wako ndio unahamia kusumbua watu wengine kwa sababu gani? Mimi nimechoka sasa. Na nimekuchoka na utahama humu ndani. Mimi sitaki kusikia tena kelele zako wala nini. Notice na kuhusu. Alafu sasa ujinga wake ukimpa notice hataki. Anataka nini? Oh, kodi yangu iishi. Nakupa hela yako ukapange sehemu nyingine. Hataki, anataka nini? Mwisho wa siku atakuja kuchukua ume zetu. Ama sitaki.